Neno prototos, protos, protos. Protos ni B not for boy. B ya juu, R O T not for dog. Ila T kama msalaba. Halafu O S. P R O T O S. Protos. Protos, fast. Anaweza sema in time, in time or bless. Bless. Tuone lilivyotumika hili neno. Tuone limetumikaje neno fast. Ufunuo Yohana 2:4. Tuone hilo neno limetumikaje pale. Protos. Soma. Revelation chapter 2 verse 4. Kuna neno kwanza pale pia.
Revelation 2:4. 4 inasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
Ndio hilo neno kwanza. Neno hilo kwanza ndio hilo neno protos. Umeacha upendo wako wa Alafu anasemaje?
kwanza. 5.
Hivyo tu. Hiyo ine tu. Anasemaje? Soma tena.
Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
Umeuacha upendo wako wa kwanza ndio upendo upi? Leo kitendawili shirika. Umeuacha upendo wako wa kwanza. Sauti ya Bwana inauliza kanisani leo. Umeuacha upendo wenu wa kwanza. Anamaanisha nini? Ha? Au wakati ulisoma miaka huko nyuma uliona umeacha upendo wako wa kwanza? Sasa sema soma, anasemaje umeacha upendo wako wa kwanza alafu
imeisha.
Upendo wako wa kwanza ni kuacha upendo wako wa kwanza inamaanisha umesahau kile Mungu amefanya kwa ajili yako. Kuacha upendo wa kwanza ni kusahau. Umeondoa fikra na macho yako kwa kile ambacho Mungu amefanya. Umesahau kazi ya Mungu aliyofanya bure kwa ajili ya maisha yako, alichokitoa bure juu ya maisha yako. Mwamini anapaswa kurejesha macho yake kwa kile Yesu alifanya. Amekusamehe bure. Hili kanisa lilikuwa limesahau wamesamehewa bure, wakaanza kumtafuta Mungu na kumpendeza Mungu kwa juhudi, kwa matendo mema. Wewe ukifikiria Paulo anapouliza mlianza kwa roho, kwa nini mnataka kumalizia kwa mwili? Inamaanisha mlianza kwa roho, mlianza kwa roho, mliamini kwa kazi ya Mungu, mliamini bure, mlihesabiwa msamaha, nini haki bure. Kwa nini sasa mnataka kuenenda kwenye sheria? Mumeanza usifanye hii, usifanye hii, usifanye hii. Sasa mna focus kwa matendo ambaye mwanadamu hawezi wacha matendo kwa juhudi zake mwenyewe, unless neno la Bwana limeingia kwenye fikra zake na akalikubali na kulikumbatia na kuliruhusu lile neno liweze kugeuza fikra zake. Hallelujah. Glory to God. So upendo wa Mungu, yani mwanadamu kuacha upendo wa kwanza manake upendo wa Mungu kwake, yani kuacha upendo wa kwanza manake ni kuanza kujitahidi kumpendeza Mungu kwa matendo yako. Kuacha upendo wa kwanza manake unaanza kujitahidi kwa kumpendeza Mungu kwa kutumia nini? Matendo yako. Na hii kitu huwa inateleka. Unajua injili inaweza kubadilika tu ghafla. Na hata hapa wako watu bado wanatembea kwa upendo wa kwanza, wanafika mahali ukisiti sana wanasema hapana, Mungu atakutandika wewe. Unaanza kuwahesabia wengine makosa yao. Unaacha kuwaona wengine ndani ya Kristo, unaanza kuwaona kama watu ambao Mungu amewatema nje. Glory to God. So kutumia juhudi binafsi ni kuacha upendo wa kwanza. Anaposema kumbuka, maana yake ni kurudisha macho yako kwa kile Mungu amefanya ndani ya Kristo kwa ajili yako. Kumbuka ulikorudi. Nikumbuka ulikoachia upendo wa kwanza. Kumbuka kule ulitoka. Kumbuka injili uliyohubiriwa. Rudisha macho yako kwa Kwa kila ambacho Mungu amefanya katika Kristo Yesu kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Sio swala la kusimama mbele za Mungu kwa kujistahilisha. Wengine wanasimama mbele za Mungu kwa kujistahilisha kwa matendo yao. Unasikia mtu anasema, je, mimi nilikuwa nafanya hivi, siku hizi niliacha. Atukuzwe Bwana. Na yule ambaye bado anafanya, yeye atawekwa kwenye boksi gani? Huwezi simama mbele za Mungu jitai kwa sababu umefaulu vitu fulani na vingine. Maana hata kama umefaulu kusengenya usengenyi, lakini kuiba kunawezekana bado inakuandama. Unaenda kwa duka unarudishiwa chenji mingi na huku ana kitu mfukoni. Unaanguka nayo. Sasa potelea mbali, hii Mungu amenipatia tu. Hela inatoka kwenye mfuko ya mtu, unaona kabisa na hakika hauna mbele na nyuma, hauna kitu. Nasema hii nitaanguka nayo hii. Potelea mbali. Lakini nyuma ulikuwa ukiona unarudisha, lakini sasa siku hizi. Haleluya. So kwa matendo unaweza wacha hii, lakini kuna kingine bado kanakusumbua. So unajua mtu anaweza wacha masengenyo, aache kuiba, lakini ana tamaa. Hataki wengine wafaulu, anataka tu yeye afaulu. Ndio sababu maombi yako inakuwa imejaa ubinafsi. Ukitaka kufaulu kimaisha, ukitaka maisha yako ipanuke, waombee watu wengine. Maombi yako kwa wingi inafaa kuwa kwa kuombea watu. Haleluya. Naomba kwa ajili ya watu wengine. Halafu najiombea na mimi. Haleluya. Lakini unajua lazima tujiombee kwanza. Nini, tarumbeta inaweza pulizwa kabla hatujajiombea. Tujiombee kwanza. Haleluya. Penda na kujizoesha kuwaombea waamini wengine katika huduma. Haleluya. Hebu tumalizie na Romans chapter 2 verse 4.
Roman 2:4. 2:4 inasema, au waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu.
Wema wa Mungu ndio unafanya nini?
Wakuvuta.
So ni nini inatangulia? Wema wa Mungu. Pendo la Mungu. Wema wa Mungu ndio utakufuta sasa upate kufanya nini? Kutubu. Haleluya. So toba kamili ni wakati mtu ameuona msamaha wa Mungu. Kama mtu hakuona wema wa Mungu, pendo la Mungu hakuna. Yani kama mtu, acha nirudie vizuri. Toba kamili ni wakati mtu ameuona wema wa Mungu, ama ni wakati mtu ameona msamaha wa Mungu. Hiyo ndio toba kamili. So kama wewe uliamini Injili, unajua watu wengi, wacha nikwambie ukweli, watu wengi hawajawahi hubiriwa uzuri wa Mungu. Walihubiriwa Mungu wa hasira, Mungu aliyejaa ghadhabu, Mungu anayehesabu makosa, Mungu anayeua wenye dhambi. So hajawahi ona pendo la Mungu. So yeye aliaminishwa hivyo na akaokoka hivyo. So chenye atakuwa akifanya ambacho kinaitwa toba, kukeuka, kitakuwa tu ni unafiki, kwa sababu anaogopa Mungu anawaua watu wakirudia makosa yao. Haleluya. Atafanya kukeuka kwa sababu ya hofu. Lakini ile siku pendo la Mungu litaingia kugusa moyo wake, atashangaa sana. So sikia, mtu ambaye hakuona wema wa Mungu, manake hana toba ya kweli. Toba yake ni kwa sababu ya hofu, mashaka.
Mungu, basi hakuna toba kamili. Kama mwamini unatenda sahihi, kwa sababu kama mwamini atatenda sahihi, atatenda vizuri kwa sababu ametambua kwamba Mungu amempenda kwanza, basi hiyo ni tiki. Ukitenda vizuri kwa sababu umetambua Mungu ametusamehe kwanza, hapo ni sawa. Ukijua Mungu amekwisha kutusamehe katika Kristo Yesu, alafu unatenda vyema, unatembea katika mtembeo upasao Injili, wafanya vyema ili upendo wetu kwake Mungu uwe dhahiri. So tunastahilishwa kusimama mbele za Mungu kabla hatujakuwa sawa sawa, ama kabla hatujakuwa wazuri. Tunastahilishwa kwanza kusimama mbele za Mungu kabla hatujakuwa sawa sawa. Haleluya. Ndio sababu unajua Mungu anawaita wale ambao hawajakuwa qualify ila afanye kuwa qualify, si ndio? Glory to God. Yes, hiyo ndio unafaa ikae kwa akili yako. Mungu anaita watu ambao hawajastahili. Mafarisayo ambao walijistahilisha mbele za Mungu walihesabiwa kuwa wenye dhambi, na wale ambao walinyenyekea wakakubali kwamba hatustahili mbele za Mungu, sasa tunataka yeye mwenyewe atustahilishe, walihesabiwa haki mbele za Mungu. Haleluya. Glory to God. So hivyo
tunaishi sawa sawa.
Yes. Hivyo tumalizie tu. Hivyo tunaishi sawa sawa kwa sababu tumehesabiwa haki. Tunaishi sawa sawa kwa sababu tumehesabiwa haki. So toba ya kweli ni matokeo ya pendo la Mungu kwetu. Toba ya kweli ni matokeo ya pendo la Mungu kwetu. Ni matokeo ya wema wa Mungu kwetu. Ni matokeo ya msamaha wa Mungu kwetu. Ni matokeo ya msamaha wa Mungu kwetu. Ni matokeo ya msamaha wa Mungu kwetu. So toba ya kweli ni matokeo ya kutambua pendo la Mungu. Matokeo ya kutambua kwamba umesamehewa milele, umestahilishwa mbele zake Bwana. Glory to God. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So ninayo mengi ya kusema, lakini najua umekuwa kazini pia umechoka. Na siwezi taka nikuchoshe sana na maneno haya, lakini mambo ni mengi bado, somo bado ni refu, hatujafikia kikomo bado, ni mfululizo na tunaendelea na tutaendelea na tutaendelea. Hallelujah. Glory to God. Glory to Jesus. Toba ya kweli ni wakati umetambua pendo la Mungu. Ukitaka kanisa litembee katika mtembeo wa upendo, wafundishe waone wanavyopendwa na Mungu kwanza. Hallelujah. Glory to God.
Glory.
Sema napendwa na Baba milele.
Napendwa na Baba milele.
Unaona hata ukitaka kushinda hali zingine, magonjwa, udhaifu, onyesha magonjwa na udhaifu kwamba napendwa na Baba. Hallelujah.
Amen.
Wakati mwingine mwaka ni wacha umefanya kazi hujalipwa, unasimama anapendwa na Baba. Wanadamu wanakuchukia, sema napendwa na Baba. Baba amenisamehe. Hallelujah. Glory to God. So ujasiri wako ni wewe kutambua kwamba Baba anakupenda upeo. Baba anakukumbatia. Wewe ungeliona vile Roho Mtakatifu anakubusu sehemu zote, kila mahali. Nakwambia ungetembea kwenye raha kabisa. Roho Mungu anakukumbatia. Hallelujah. Glory to God. Roho Mungu anatukumbatia hivi. Kumbatia, anatubusu. Unajua kisasi chetu kibusu mtu shida imetokea. Lakini kwa Wayahudi walikuwa kibusu, kuna busu takatifu. Leo jaribu. Leo ndio lugha zimepatilika, tunaona vibaya. Roho Mtakatifu anatubusu. He kisses us. Anatukumbatia. Anatukumbatia. Anatupepa kifuani mwake. Haleluya. Yaani pendo la Mungu ni la thamani kwetu. Tambua siku zote kwamba Bwana ananipenda. Hata wakati unakosea, unabaki kujua kwamba Baba ananipenda.
Pendo lake ni thabiti kwako. Pendo lake halibadiliki. Yeye si kigeugeu, si kifuli cha kukeuka keuka. Ati amekupenda kwa sababu umekosea amekasirika na wewe. No. Yeye anakupenda milele, anakupenda siku zote. Glory to God. Na kama uliingia kwenye uzima, maanake niliwaambia kuingia ni maamuzi. Lakini kutoka huna maamuzi ya kutoka. Unajua hilo? Kuingia ndani ya wokovu ni uamuzi. Aidha uingie ama ukatae. Lakini ukishaingia hauna reverse, kia reverse. Wewe huna maamuzi ya kutoka kwenye mahusiano yako na Mungu. Hata Mungu akishaingia mahusiano na wewe, hana uwezo wa kukuacha. Hana nguvu za kuacha, hana nguvu zenye ako nazo ni za kuendelea kukaa na wewe. Yaani hii ndoa ni permanent. Haleluya. Ndio sababu tunajivunia ndoa ya milele, ndoa ya Kristo pamoja na sisi. Haleluya. Glory to God. Yaani wokovu ni simple sana. Sisi wenyewe ndio tumefanya wokovu kuwa mzito na mgumu. Tunataka kuongezea kwa wokovu mambo mengine ambayo hayapo. Lakini wokovu ni simple. Baada tu ya kuamini katika mauti na ufufuo wa Kristo, instantly unapata kukaliwa na Roho. Umeingia kwenye mahusiano na Mungu. Umeingia kwenye fellowship na Bwana. Ni fellowship isiyoweza kutenganishwa. Ni mahusiano ambayo haiwezi ikavunjika. Huwezi kuyafunja. Haleluya. Na hiyo ndiyo ndoa ambayo Biblia inasema hakuna hata mwanadamu anaweza kuitenganisha hiyo. Haleluya. Hata wewe mwenyewe huwezi jitoa. Yesu mwenyewe hawezi kusimama akasema leo huyu si mtoto wako. Niwaulize nyinyi mlioko na watoto hapa, huwa wanakosea? Umeshaimkana kwamba si wako? Kuna siku moja niliota ndoto nikihubiria watu. Sasa nikawa nahubiria nikiwauliza, kwa nini tunamfanya Mungu kuwa mdhaifu kiasi hii? Wewe leo hii una watoto, wakikosea unaweza watupa jehanamu ya moto? Watu wakaniambia hapana. Na kwa nini? Sisi ni watoto wa Mungu. Tukikosea mnaanza kusema anatutupa jehanamu ya moto. Hamuoni tu kama wewe huwezi na Mungu anaweza. So inamaanisha wewe ni zaidi ya Mungu. Wewe ambao unaweza ukasamea mtoto wako na Mungu hawezi kusamea kusukuma kwenye moto. So inamaanisha tuna Mungu mdhaifu sana. So kama huwezi kutupa mtoto wako ni zaidi sana Mungu. Hallelujah. Glory to God. So our DNA yetu ni ndani ya Kristo. Sisi tunaitwa watoto wa Mungu. Tuwe tumekosea, tuwe hatujakosea, haibadiliki. Kama uliamini Injili, wewe ni mtoto wa Mungu, full stop. Hallelujah. Na siku zote unajua mtoto wako hata akikosea atabaki tu mtoto wako. Na kile kitamsaidia huyu mtoto kubadilika ni kwa sababu anatambua kwamba bado niko na wazazi. Unajua watoto ambao hawana wazazi vile huwa wanaishi, naanza kuingia kwa vikundi na kuiba na nini na nini. Lakini mtoto akishajua baba bado anaishi, mama yangu bado anaishi, mtoto anaanza anatembea katika hofu ya wazazi wake. Lakini hataishi kiholela holela kwa sababu yuko kwenye mikono ya wazazi. MWAMINI anapojua kwamba anapohubiriwa kwamba akitenda dhambi Mungu anamtema, Mungu anamtupa kwenye moto, Mungu anatoka ndani yake. Ndio sababu wakati mwamini anakosea, wengi wameenda mbali na Mungu. Wanajua si tuliambiwa ukikosea Mungu ameondoka. Na kuna dhambi sugu sana mimi nimekosea, so Mungu ameshaenda. Sina Mungu sasa. So naweza ishi vile ninavyopenda sasa. Kumbe Mungu yuko ndani yake. Mungu anasubiria tu siku ambayo utapata ufahamu kamili kujua kwamba anakaa ndani yako milele. Wewe ni mtoto wake, naye anabaki baba yetu. Haleluya. So namna ambavyo baba anaturudi, anatusaidia. Baba anaturudi kwa kutuelekeza. Anaturudi. Maonyo ya Mungu ni katika neno la Mungu. Haleluya. Mungu hachukui kiboko na kuanza kutuchapa tukisikia uchungu, no. Analeta neno lake. Neno lake linatupa maelekezo. Neno lake linatuonya. Neno lake linatuadhibu ili tubadilishe mienendo yetu mibovu. Haleluya. Glory to God. Mungu anatumia watumishi wake. Anaweza kutumia mtu akuja kukuonya, akwambie njia hii si nzuri, njia hii si nzuri. Haleluya. Lakini hawezi kuwa kiboko akutandike. Viboko tutaona mbeleni yenye huwa inatumika kwenye Hebrews kwamba Mungu aturudi. Alafu kuna mahali inasema Urudi sijui umpika yule ampendaye sijui watu watu. Ha? Umruti wala wapendao. Alafu kuna neno umpika. Kuna neno halo hapo umpika. Ukiangalia nukuu, mwandishi alinukuu kwa Mithali. Kwa Mithali hakuna neno umpika, lakini kwa Hebrews ametumia neno umpika. So neno kumpika pale ukikiriki chake linaonyesha ni kuchukua maumivu na kuweka juu ya mtu. Unamtandika viboko kweli kweli. Anasikia uchungu physically kabisa. Ndio hilo neno mpiga limetumika kwa Yesu wakati alikuwa anatandikwa viboko. So watu wanamaanisha kwamba hilo neno ukiliangalia kwa makini na ulitumie, inamaanisha kwamba tunapokosea Mungu anatutandika viboko. Lakini hilo neno liliongezewa na wafasiri. Ndio waliweka hilo neno hapo. Halina maana ya Mungu kutupika. Mungu turekebisha kupitia neno lake. Hutupa maelekezo yake. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. Tangu nijue kwamba Mungu hapigi watu, nikabadilisha kuomba kwangu. Mtu akinikosea, hakuna siku nitasema Mungu amwadhibu. Hata muadhibuje? Mungu kumwadhibu ni kumrekebisha na kumrudisha kwenye laini. Glory to God. Sima TV, nafikiria Baba anatukuzwa. So